Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mimi Mars. Inavyosemekana ni kwamba bwana Mimi Mars anaumia sana Marioo kuwa na Paula. Inavyosemekana kutokana na maneno ya Mimi Mars, basi watu wameconclude kwamba Mimi Mars bwana anaumia sana kumwona Marioo akiwa na Paula, kwa sababu tunafahamu hapo awali Paula Mimi Mars alikuwa na Marioo, na japo alikuwa wao wanakanusha kwamba bwana hawapo katika mahusiano na nini, lakini mwisho wa siku Mimi Mars alikuja kukubali kwamba ni kweli walikuwa katika mahusiano, lakini waliachana kwa sababu kila mmoja alikuwa na interest zake. Mimi Mars anadai kwamba kuna mambo mengi ambayo yeye pamoja na Marioo hawamatch. Yani kwanza issue nzima ya maisha yao binafsi, kwamba bwana Mimi Mars anatarajia akifikisha umri fulani ataacha muziki, lakini Marioo yeye sio hivyo, yeye ni maisha yake yote atafanya muziki. Lakini pia Mimi Mars akasema kwamba ukifika umri fulani atarudi kwao Arusha, lakini Marioo anasema atafia Dar es Salaam. Lakini pia kuna yani anasema kuna vitu vingi tu ambavyo walikuwa hawaendani na Marioo, yani walikuwa hawamatch, kila mmoja alikuwa na interest zake. Kwa hiyo ikasababisha waachane. Ni sawa sawa na Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Tanasha pia alisema kwamba aliachana na Diamond kwa sababu kila mmoja alionekana ana interest zake. Diamond Platnumz alikuwa na interest zake, lakini pia Tanasha Donna Oketch alikuwa na interest zake. Ndio hii unasikia kwamba mwanamke usimtegemee mwanaume kuwa muamuzi wa maisha yako. So kuna wanawake ambao pia wao wanajisimamia wenyewe kama waamuzi wa maisha yao. Ndio kitu ambacho Mimi Mars anacho, kwamba bwana yeye hata kama akiwa na Marioo lakini bado kuna vitu vyake ameshajiwekea katika maisha na anabidi avitekeleze. So hata Tanasha Donna Oketch licha ya kuwa na Diamond Platnumz lakini pia bado kuna vitu vyake katika maisha ilipaswa vitekeleze. Kwa hiyo maana yake kila mmoja ana interest zake. So kuna wengine ambao wanawake wakiolewa na wanaume zile interest zake zote katika maisha anazifuta, anaanza kufuata interest za mwanaume wake. Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao hawakubali hilo. Mimi Mars kuna kichambo fulani hapa ameweza kuposti, nadhani tumsikilize hapo.
Unadhani ukiniambia tuachane nitashtuka? We niache nimpende mwingine.
Allah.
Unadhani ukiniambia tuachane nitashtuka? We niache nimpende mwingine.
Allah. Allah.
Unadhani ukiniambia tuachane nitashtuka? We niache nimpende mwingine.
Allah. Allah.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mimi Mars, huyu akaja akasema kwamba kumbe anaumia mapenzi anaumiza, sikieni tu kwa wengine. Kumbe anaumia. Huyu akaja akasema kwamba alifichwa mtoto wa watu kama utumbo, akifika kwenye media anamkataa kama serikali na madawa ya kulevya. Anasema aende kwenye swimming pool akapambane na Zuhura. Da, watu wana vichambo jamani. Kwamba eti Mimi Mars alifichwa kama utumbo, akifika kwenye media anamkataa kama serikali na madawa ya kulevya. Anasema aende kwenye swimming pool pale kwa Diamond Platnumz akapambane na Zuhura. Yakaja akasema du, I love you. Yakaja akasema kapo ya Mimi Mars na Marioo binafsi niliipenda sana. Yakaja akasema kwamba hilo penzi jipya lina muda sasa, kwa sababu kwamba si alikuwa anamkana mwenzake, atulie sasa, dawa imwingie. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kumbe mtoto wa watu anaumia hivi. Kumbe mtoto wa watu anaumia hivi. Lakini pia kuna watu ambao pia wanalizungumzia hili penzi la Marioo pamoja na Paula. Kama huyu hapa anasema kwamba basi wewe kamkumbatie kama unaona Paula anatumia nguvu kumkumbatia Marioo. Pia akaja akasema kwamba he, makubwa unaangalia kwa roho tu mbaya, una haki ya kusema hivyo. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kaa ngoja niende alafu narudi. Pia akaja akasema wacha ushamba wewe, kwani wewe umuoni Marioo kamkumbatia pia. Mwingine pia akaja akasema tatizo na makengeza huwezi kuona vizuri, poor you. Mwingine pia akaja akasema nyie Waswahili hampendi kuona watu wanafanikiwa, sijui mkoje yani. Ni washamba sana nyie, hamna kazi za kufanya, kazi yenu kufuatilia maisha ya watu tu. Anasema lo, anasema kufitinisha wachawi nyie.
Mwingine pia akaja akasema kwamba atafute tumpe mganga bwana, atutafute tumpe mganga bwana, maana hana nyota kabisa, ana nyota ya kuchezewa tu na kuachwa. Atutafute sisi tumpe mganga mkali ili aweze kuolewa. Mwingine pia akaja akasema yani huyo Paula kwenye kuvaa bado sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huo ni uongo bwana, utakuwa una makengeza wewe, sio bure. Paula ni kiwalo, anajua kuvaa hatari. Akaja akasema kwa kweli huyo atakuwa aone, kwa sababu kwamba dada Paula nampenda mno. Akaja akasema naijua hii video mpya kwa sababu kwamba Bonnie and Clyde. Mwingine pia akaja akasema kwamba siku wakiachana usisahau kutupostia pia kozi, akaweka dash dash. Akaja akasema Hakimi na mke wake. Akaja akasema siku hizi haendi dukani kuuza nguo huyo. Akaja akasema kwamba Marioo huna baya, kwa sababu kwamba mtoto badi, kwa sababu kwamba pozi kama Rayvanny, kwa sababu kwamba lakini wampendeza sana. Cha msingi wapendane kweli, ndoa huanzia mbali, hivyo si mbaya kama wakielewana vizuri. Naona bwana kwamba maisha ya ndoa siku zote hayaanzagi tu kwa kurupuka, no, yanaanziaga mbali. Kwa sababu kwamba Marioo and Paula hao, kwa sababu kwamba wala mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda tu jamani, kwa sababu kwamba kashaguswa na kila msanii haka katoto jamani. Akaja akasema kwamba hivi niwe mjinga niseme ni fulani na fulani. Mnatuona watoto sana. Anasema kwamba au ujinga gone. Anasema msiwe mnatuletea huku. Anasema kwamba kwani wewe unakuwa huwajui mpaka unatutaka sisi tuwataje? Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala vipolo vya hoteli. Akaja akasema yani huyu mtoto bwana atatumika kwa taifa zima. Do. Akaja akasema kwamba ashashikwa sana makalio tatizo. Akaja akasema jamani, kwanza zile posti za Paula kuolewa zilikuwaga ni skendo, leo yupo na Marioo. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba washamba wa mapenzi tu hao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba toto badi na muuza nyapu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo sasa ni moto. Kwa sababu kwamba mnavyosema Paula utazani nyie, mnavyomsema Paula utazani nyie ni watu watakatifu sana. Mwacheni mtoto wa watu. Mnateseka sana nyie. Mnataka nyie ndo mpendwe, alafu yeye aachwe. Nchi ngumu sana hii jamani. Yeye akaja akasema kwamba yes, hao ni love birds. Anasema kwamba Paula na Marioo. Kwa sababu kwamba Paula na Marioo hao, kwa sababu kwamba Marioo na Paula, anasema kwamba love them sana. Wow. Yakaja akasema kwamba Paula na Shemu Marioo. Yakaja akasema watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba hao ni my favorite people, mbona nisiwajue? Anasema dada Paula na shemu wake Marioo. Anasema nawapenda sana, naipenda mno hii kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namuona Nyara na Nyalio. Yakaja akasema kwamba naona Pau na Badi. Kwa sababu kwamba mtoto Paula na Marioo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wiki haijaisha mnashikana shikana makalio, wiki ijayo mchezo maisha. Yakaja akasema Paula na Marioo hao. Kwa sababu kwamba kazi unayo. Usimwangalie babako kama kamwachia mamako buku mbili ya tembele na karoti au mia, umwangalie Paula anavyomkumbatia Marioo kweli. Anasema wacha dawa iwaingie vizuri vizuri. Anasema kwamba tutoe joto la ulimi. Anasema kwamba jukuu la mzee Masanja. Mwingine pia akaja akasema maskini Marioo, kwa sababu kwamba haya ndo madhara ya mtoto kulelewa na mama, kwa sababu kwamba huyu ndo pwagu na pwaguzi, kwa sababu kwamba kazi unayo, rudi kwa Rayvanny, maana umepoza sana siku hizi. Hawa ni mashabiki wanaona bwana Paula kapoza sana kwa Marioo, ni bora akarudi kwa Rayvanny. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.